Wallahi wa billahi utapona. Ule ugonjwa wa kupata nafasi 20 kufunga nafasi 4 au nafasi tumepata 15 kufunga nafasi 2, ule ugonjwa sasa unapotea. Sasa hivi kila mshambuliaji pale mbele, viungo, kila mtu anataka kufunga. Leo hadi Hussein Kazi utaona anataka kufunga, Mohamed Hussein utaona, Shomari Kapombe sio kuassist tu na kufunga. Kwa hiyo tunachotaraji sasa hivi Al Ahly anakuja hapa ndio kuja kumpiga mpaka akome, na wana Simba wanajua hilo. Tunachokuja hapa ni kumpiga mpaka kumuondoa kabisa. Mechi tunaimaliza hapa. Baada ya hapa wana Simba sasa tutapanda ndege kwenda Cairo kwenda kusafiniania. Maana kule tutakwenda tucheze tu tuimalize mechi. Lakini mechi yoyote wachezaji, viongozi, mashabiki wanajua mechi tunatakiwa kuimalizia kwa Mkapa. Hatutakiwi kwenda huko kwingine wapi. Na hii huyu Al Ahly akitoka, wallahi ngoma fainali tena. Kwa sababu katika wakali wanaosifika wakali niwe muwaze tu Mamelodi na Al Ahly.
Kwa hiyo manake unaamini kwamba mkimalizana na National Al Ahly mtakuwa hakuna mtu wa kuwazuia?
Tukishammaliza huyo tunammaliza, sio useme tukimalizana. Huyo ni tunammaliza. Kwa hiyo tutakapomaliza Al Ahly, basi hao wengine tutakaokamata tunajipigia tu. Na sasa hivi unavyowaona kwetu sisi tunawaweza Al Ahly. Tumecheza naye miezi 4 5 nyuma hapa, umeona kwenye mashindano ya hela nyingi kuliko haya, kama sikosei, wewe unajua hilo, umeona kilichotokea. Kwa hiyo ina maana tumekwenda wakati sasa hivi unamuona Mamelodi na Al Ahly. Na hata huyu Mamelodi ni wa kawaida. Sema kwa wale waliokutana nao waoga, wazee wa kushikilia bomba ndio hicho. Kwa sababu huyo Mamelodi si wamekutana na TP Mazembe, kafa kwa TP Mazembe, kaenda kule mapema kapata penalti ndio ile ile. Lakini kwa kuwa hawa wenzetu ilikuwa na target yao waende kwenye makundi, huku kwingine tena ndo Mungu sio Saleh Madijapa ndo wameingia. Lakini walikuwa target yao makundi ambayo hawajaingia siku chungu mzima. Ndio maana sasa hivi unaona Simba wakiwa na nani, wakiambiwa tufanye ni uzalendo wanafurahi. Uzalendo kauli ya waziri wanafurahi. Lakini wana Simba hawataki hayo. Niwe muwazi kabisa. Wana Simba hawataki hayo. Na hawataki hayo kwa nini? Kinachoumiza, unajua kuna kitu akiongea Jimmy Kindoki unamwachia Meida mshabiki, kaongea Mzaramo mshabiki, lakini akija kuingia kiongozi kuja kuweka roho ya korosho, kuchukia wenzako maendeleo yake, alafu baadaye anatokea kiongozi wa nchi anasema tuwe na uzalendo, wakati yule hajaomba radhi. Ili wana Simba tuwasapoti wenzetu. Wallahi na mimi nitakuwa wa kwanza kuhamasisha. Tunamtaka Engineer Hersi ajitokeze mbele, aombe radhi kwa viongozi wetu, aombe radhi kwa mashabiki wa Simba. La kwanza, alivaa jezi ya Orlando Pirates wakati tunacheza nao. Lakini cha kushangaza na kujiajabisha, aliongea video call na wale wachezaji waliokuwa wake Fiston Abdulrazaki na Tuisila Kisinda. Wale wachezaji walikuwa wanatusi wachezaji wetu, wanasema wachezaji hawajitambui, watakuwa hawajui hata namba yao. Nyie wote waandishi mliona. Kwa hiyo